Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Kwa maana ya kwamba mafunzo haya yanahitaji fedha, yanahitaji bajeti. Lakini kutokana na umuhimu wake, kwa kuzingatia kwamba waheshimiwa madiwani hawa wametoka kuchaguliwa hivi karibuni na kutokana na wingi wao, ofisi ya Waziri Mkuu iliona kwamba tukisema tujiachie halmashauri, kila halmashauri ijifanyie kivyao, hakutakuwa na usawa na unaweza kujikuta kwamba baadaye kila halmashauri itafanya mambo yake kivyake. Kwa hiyo tulichukua jukumu hilo kufanya maandalizi na kuratibu mafunzo haya katika halmashauri zote. Lengo kubwa ni kuwawezesha hawa waheshimiwa madiwani waweze kupata nyenzo za kutendea kazi zao kwa ufanisi zaidi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Sasa leo hii tuko na halmashauri ya Biharamulo na Ngara. Tukiwa hapa kwa muda wa siku 3, tumeona na tumeshuhudia waheshimiwa madiwani wamepata mafunzo kwa kupitia mada zote ambazo zilikuwa zimeandaliwa. Ninaamini kabisa kwamba wamewiva na wako sasa tayari kwenda kuwatumikia wananchi waliowachagua.
Tatu, naendelea kuwakaribisha wageni wote wilayani kwetu. Tunafurahi kwa kuwa nanyi kwani uwepo wenu una manufaa kwetu kwa namna moja ama nyingine. Aidha, nawapongeza sana kwa mafunzo mlioyapata kwa siku hizi tatu. Nina imani yanawajenga, hivyo mnaporudi kwenye maeneo yenu mnakwenda kutekeleza wajibu wenu kwa kuzingatia mlichojifunza. Ndugu washiriki, baada ya mafunzo haya ni imani yangu kuwa tutakwenda kusimamia vyema halmashauri na kuhakikisha zinaboresha utendaji wa shughuli zake. Yapo maeneo ya msingi yanayotakiwa kusimamiwa ipasavyo na kuboresha udhibiti. Maeneo hayo ni pamoja na usimamizi na ukusanyaji wa mapato, usimamizi wa utekelezaji wa miradi ya maendeleo, ufuatiliaji wa elimu katika maeneo yetu ikiwemo kuandikishwa wanafunzi na kupunguza utoro wa rejareja. Pasina shaka mafunzo haya kwenu yatakuwa na tija na yatawawezesha, maana chuo cha Hombolo kinafahamika kwa ufanisi wake katika mafunzo ya serikali za mitaa. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba niseme haya kwamba nawatakia safari njema wote mliosafiri. Mwenyezi Mungu awaongoze katika safari zenu, mfike salama ili wananchi wafaidike na kile mlichokuja kujifunza nacho.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.